Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwa video hii, umekaribishwa, karibu karibu sana. Kuna maswali ambao walinipoze wanawake kuhusu, kuna video moja nilipost katika YouTube na ma Facebook fasi yote. Kuna maswali mingi sana, yani watu waliniambia unakuwa unatuhubiria vizuri, tunafurahia mahubiri yako, lakini hii moya ambao ulipost yani tunapinga. Sasa na mimi nikasema nitawajibu kupitia neno la Mungu, sababu sisi wote ni Wakristo, na nilisema kama ku video ile mkisikia nilisema nikasema kama yani mafundisho ni kuhusu ya wale watu wanajiita kuwa ni Wakristo. Sijasema watu wote, juu si wote wataikubali neno. Hata mu Wakristo kuna wengine wataipinga na wengine wataikubali na wengine wataikataa. Lakini mie nikasenda kujibu. Wakaniswali wakanambia, eske mapambo ya wanawake ni zambi? Yani kujipamba, yani manake kujitia ma makeup, kutia maplante, mameshe. Wakanambia kama hatoni ubaya wowote. Na mimi nikawambia ngwenda wajibu katika maandiko. Wa ndugu zangu, kama unataka yani watu wakuchukie katika hii dunia hii, gusia hiyo mambo ya wanawake. Mambo ya wanawake, ugusie tu hiyo mambo yao ya kujipamba na mavazi, manake watakuchukia, hawatapenda. Unajua ukweli unaumiza. Ukweli unakuwa unaumiza. Siwezi kustop kuyasema hiyo mambo. Na kama Roho wa Mungu akiniambia niseme, mimi nasema. Kazi yangu mimi ni instrument ambayo Mungu anatumia kwa kukuletea neno ndugu. Uone gisi wanawake, ukigusia mambo ya mavazi, mambo ya mapambo, gisi wanakuchukiaka. Watakuchukia. Uone gisi shetani aishafanya mioyo ya wanadamu ikwe mioyo migumu. Mioyo migumu. Manake hii pointi niligusia kuhusu wanawake juu ya mapambo yao, juu ya mavazi yao, yani nimepigwa vita. Hata the same day nilipost hizo mavideo, hiyo message ambayo Mungu amenipatia kuhusu kuonya wanawake, usiku sikulala. Yani nilipigwa vita, kulikuwa vita kubwa sana. Kwa nini? Ilikuwa ni shetani hapendi tuiongee mambo, sababu wewe na mimi tukiyasikia tutabadilika. Sababu wewe na mimi tukisikia mambo yani tutamfata Mungu. Na shetani ndugu yangu hapendi wewe ujue ukweli. Shetani anapenda wewe ubaki ndani ya zambi. Siku atakia kuchukua Yesu pia kuchukua kanisa lake, anataka uende pamoja na yeye. Na ndio maana leo hii ukisemesha ukweli, ukiwa mkweli utapigwa vita. Ndio kazi ya shetani. Yaani nimepigwa vita hiyo siku, nakumbuka wakati nilipost ilikuwa ni usiku. Usiku wote kulikuwa vita, lakini nashukuru Mungu sababu Mungu amenishindia, kulikuwa ushindi na ushindi ukaonekana. Na sisi hatuta stop. Hatuta stop kuyaongea, na Mungu kama ananiambia nirudie, na naposha kusema ile ambayo Mungu ameniambia niseme. Siwezi kuongezea. Biblia inatuambia msiongezee, msipunguze. Mseme ile ambayo nawatuma. Njoo yenyewe mimi nakuletea leo. Najua kama wengi sana hawapendi hiyo mambo ya kuonya wanawake juu ya mavazi na juu ya mapambo. Unajua kwa nini? Juu unaona ulimwengu mzima watu wote, yani tunaweza kusema watu wote karibu wote ni wadogo sana njoo wafanye hiyo mambo. Na ukipiga licho, mimi nakumbuka mimi hakuna mtu ambaye alinihubiriaka niache hiyo mambo. Nilikuwa naitwa Mkristo, nilikuwa naenda kanisani na nilikuwa namtumikia Mungu, lakini sikuachaka hiyo mambo. Nilikuwa naifanya kama wengine wanawake. Lakini Mungu ye peke Apres kupata deliverance yangu, njo Mungu yepeke nikaanza sikia masauti, sauti Mungu ananizungumzia. Nisisubutai kutia perike mkichwa, nisisubutake kutia kitu chochote ambacho kinaweza kuwa makeup msura yangu. Manake hivyo vitu vya mapambo ya wanawake nikakatazwa. Hakuna mtu hata umoja nikataza. Hakuna. Hiyo sauti nilikuwa nilisikiaga tangu zamani. I think it was 10 years ago. Nikumbuka wakati niliokoka. Nilisikia sauti lakini nikafikiri kama ni sauti yangu mi peke yangu, kama sauti ya kibinadamu. Sasa sikutambua kumbe ni Mungu ndiye alikuwa ananizungumzia. Paka wakati mimi sasa nikaokoka serious, juu nilikuwa naokoka ile wakati kwa jina. Sikukuwa, unajua mtu naokoka hujui benye humo ndani, lakini wakati niliokoka vizuri ndio Mungu akaanza kunikataza hivyo vitu. Na bakaanza kunihubiria juu ya kuja kwa Yesu na kuacha dhambi. Yani hivyo vitu Mungu peke yake alikuwa kunambia, alikuwa ananiambia ni peke, ingia mchumba yako, tosha maskini. Nilikuwa nayavara kama mweva ndugu, jinsi ya kubana vitu vyote, kuacha maziwa wazi, maziwa makivala maziwa yote kuwe wazi, ma makeup nilitiaga ndugu, nilikuwa na viacha na virudia, na viacha na virudia, lakini wakati Roho wa Mungu alikia kanambia tena kwa makali, njo nikataka na viacha. Leo hii siwezi vitia msura yangu paka kufa kwangu. Juu kwa kusema wokovu ni uamuzi. Nikaacha hivi mie natia kitambaa langu mkichwa niko sawa. Sitiagi hata poudre. Hata nikikusogelea hivi utaona hakuna poudre. Sitiagi. Unaona makiki yangu original. Sitiagi kitu chochote kumdomo wangu, hata mafuta. Mafuta sio vibaya, juu mafuta yanatusaidia juu ya kukauka midomo. Hakuna mtu alinihubiria hiyo mambo. Kwa nini? Sababu makanisa zote utaingia, hakuna mtumishi ambaye atakwambia hiyo mambo. Hautaipata ndani ya makanisa. Sababu ndani ya makanisa shetani alisha ambia watumishi ya Mungu mnyamanze hiyo mambo, mkisema tu mutakosa watu mkanisa. Watu watawakimbia. Ndio maana unaona na watumishi wengine wanavijua, hawataki kuvisema, wengine hawataki hao, au wengine hawavijui. Huku nasikia. Sasa ndugu, mimi nakuja kukuletea maandiko biko ndani ya Biblia. Ni mzuri sana tu tunasoma. Ndio maana mimi nasemaga soma neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo chetu. Neno la Mungu, Biblia inasema neno aligeuka kuwa mwanadamu. Neno ni Mungu. Hii neno la Mungu. Wewe unaona tu kama ni kama karatasi. Lakini nakwambia hii neno la Mungu ndio kioo sisi. Ndio kioo cha kutuongoza. Kama uko mtu wa kusema neno la Mungu, hutajua kitu hata kimoja. Sasa nikasema ndawajibu kupitia kumaandiko. Kama utaikamata ndugu, ikamate. Kama unaona kama ni uongo ndugu, ni shua yako. Na kitu kingine nataka kukwambia, okovu ni kila mtu na okovu, le salut c'est individuel. Ndio kisi wanasema. Kama ule pastor wako hayakwambia kama hivyo vitu ni vibaya, sasa weye unamwangalia mama mchungaji, huyo mama mchungaji anatia hivyo vitu, kisha wewe unakia kumwambia eti nimesikia video wamenihubiria kama vitu ni vibaya. Unafikiri kama kweli mama mchungaji atakwambia ni vibaya? Na yeye anatiaga plant, na yeye anajipaka ka produit ma makeup. Sasa ule mwatakwambia kama hawabitiagi ni mtu mwenye abitiaki, anajua ni zambi, ndio atakwambia ni kweli. Lakini angalia, na mimi kuna wakati nilimswali Mungu sana juu ya hiyo mambo. Ilikuwa very hard, ilikuwa nguvu kwa kusema mimi nikubali, niitike. Nikamata muda, yani nilikuwa naviingia na viacha, na vitoka na viacha. Najua nini? Napiga licho naangalia watu wote wanavifanya. Mapastere bale batumishi wanajiita ni batumishi.
Bapastere bakubwa unasikia kabisa ma anointing, bako anointed. Ba mama pastere banasimama kwa madhabahu biko wanahubiri na maplante na mameshe na makucha nini. Ili ni take so long kwa kusema, yani nifunuliwe. Juu nilimswali Mungu sana. Sasa hawa mama wote. Sasa wakati mwingine nilikuwa nasema ni sauti yangu, kumbe hapana. Sikieni nikwambie, weye kama unataka tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako peke yako. Juu kila mtu ataenda mbele za Mungu kivyake. Ukiona ule mama mchungaji anafanya hivyo vitu, anaweka hivyo vitu, ye mama mchungaji Mungu atamjaji kivyake. Lakini mimi nakwambia siku ya leo hakuna mtu mwatakuhubiria hiyo mambo, sababu shetani ameshaingia ndani ya mioyo yao na ameshafanya mioyo yao kuwa migumu. Kuna watu waisha kuwa kama mafarao, wako na roho ya Farao. Yaani ukimwambia mambo ya hiyo hawezi kukubalia. Sasa we ndugu ambao kuna niwachi video, mwanamke wote kama unataka kweli uone ufalme wa mbingu, hiyo mambo hautaenda nayo fasi. Hiyo ni zambi. Kubali usikubali, hiyo ni zambi. Kutia maplante mkichwa ni zambi. Yaani kutia maplante, mameshe, mabiju yote utafanya, kujichubula, matilo, maruja revre, bitu wetu utafanya, bile bitu nakwambia mama sikufichi, ni zambi na Mungu havipendi. Mungu anapenda tukue naturel, gisi tulikuwaka. Usiongezee kitu chochote ambayo kiko katika mwili yako, uongezee. Mungu hapendi. Sasa kuna wengine wainambia eti muna piko ngo mimi sioni kama ni zambi juu kuko wanawake wengi ambao wanaacha vitu vyote wanatia vitambala mkichwa, lakini ndani ya roho zao watu wabaya, wachawi, balozi. Sikia nikwambie, sijasema ushanje ubadilike, yani nje. Kubadilika ni ndani, ndani yako kwanza, kisha njo nje badilike. Juu ndani ukibadilisha na nje patakuwa tofauti. Lazima ubadilishe ndani na nje. Sikia nikwambie, mbinguni hakuna kitu kichafu ambacho kitaingia. Hii nilikwambia ni introduction, nilikwambia juu ya mavazi ya wanawake ambayo Roho wa Mungu amenipatia kuonya wanawake. Sasa kitu chenye kiko pale lazima utengeneze nje na ndani. Yaani matendo yako, yani mwenendo wako, mavalio yako. Okovu ni kubadilika, sio kushanje tu nje. Kweli kuna watu ambao wanavaa vitambaa kama mie hivi na unakuta watiki, lakini roho mbaya, yani uchawi, urozi umo ndani. Ndiyo, ni kweli, sio uongo. Lakini ndugu, kitu nataka kukwambia, tengeneza ndani na nje, matendo yako, mwenendo wako tengeneza. Sikukwambia tengeneza tu nje. Sasa na usikuna ikala kuna jije watu. Njoo ukikala kuna jije watu ndugu. Kama ukikala kuna angalia, acha niangalie fulani, mbona fulani anaifanyaga, mbona mama pasi anaifanyaga, mbona wewe unaifanyaga. Nakwambia utaenda njo motoni. Tengeneza maisha yako wewe peke. Kama utafata hii neno fata, kama uitaki sawa, lakini nakwambia hii neno ambayo nakuletea ndio itakushishe kule mbele. Hii yenyewe niko nakwambia ni amina na ni amina. Hivyo vitu havimpendezi Mungu, Mungu havipendi. Mungu anatuita tukwe na tire. Sababu hivyo vitu viko ndani, vitu ambayo nitakwambia nyuma ya hivyo vitu kuna nini. Ndio maana Mungu alitukataza tusitie hivyo vitu. Acha niende kwa maandiko. Kama unafikiri kama ni uongo na kudanganya, mimi sikudanganyi na mimi sipendei kubisha na mtu. Mimi nasemaka ukinipoze question, mimi nakuya kujibu kupitia maandiko. Juu hii njo kioo chetu hii. Hii neno unakiona gisi ni kikubwa, njo kioo. Sasa ingekuwa ni vitu yenye nijitosha kwa akili yangu, sawa, lakini sio vitu yenye nitosha kwa akili yangu. Ni vitu yenye Roho wa Mungu sawa wakati alinikatazaka. Akanibeba ndani ya maandiko, nikakuwa nasoma pole pole. Kumbe hivi vitu viko maandiko. Mbona watumishi wa Mungu hawavituambiaki? Mbona makanisa hawabisemaki? Nakwambia ndugu, hawatavisema. Sasa twende katika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Tutaenda kusoma. Hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao. Unasikia Timotheo nawaambia juu ya wanawake mavazi yao. Njoo yenye mimi nakwambia leo hii. Juu ya mavazi wanawake mko mnavaa. Hiyo mavazi mko mnavaa ambayo sio mavazi ya kumpendeza Mungu, haimfurahishi. Sikie. Wavae sawa sawa na si kwa urembo wa mitindi ya kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa. Unasikia? Yaani inaonekana hao wanawake walikuwa wanajipamba sana. Banavara mabiju, banasuka manywele, banafanya vitu vya ajabu ajabu. Ndio hivyo tuko tunajipamba pamba siku ya leo. Yeye Timotheo anawaambia, vile vitu kwa mnafanya sio vizuri. Na mubadilishe mavazi yenu yenye mko mnavaa, na hivyo vitu muvitoshe. Ni vitu ambaye havimpendezi Mungu. Unasikia kisa nasema? Matendo mema kama banasema na watakia wanawake wao wanyofu na wenye busara. Ukunasikia? Ndio wenye Biblia iko natuambia tuwe wanyofu na wenye busara. Tutengeneze mavazi yetu. Tuondoe hiyo mavazi ya kusuka, maplante, mameshe, mabiju. Sio vitu venye vinampendeza Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu. Hiyo ni maesprit ya Jezebel. Alimpendezi Mungu. Twende fasi ingine tena. Twende katika maandiko ya Mwanzo, utasikia sura ya 35 mstari wa kwanza na wa 5. Haleluya. Niko na kusomea ni maandiko ndugu. Ndio maana nikasema acha nikujibu kwa maandiko. Usizani ni uongo, usifika ni vitu yenye jitilia kwa akili yangu, viko mu maandiko. Sikia. Siku moja Mungu alimwambia Yakobo, anza safari, uende kuishi Beteli na kunijengea humo mahali pa kunitambikia mimi Mungu niliyekutokea wakati ulipomkimbia kaka yako Esau. Basi Yakobo akawaambia jamaa yake na wote aliyokuwa nao, tupililia mbali sanamu za miungu na kigeni mulizo nazo. Sikia, Yakobo alimwambia watu wa nyumba yake aseme, mutupililie mbali masanamu zenu. Juu ya nini alifanya hivyo? Juu anataka kwenda Beteli. Mungu alimwambia wende Beteli kunijengea madhabahu. Sasa lazima wende wamjengee madhabahu Mungu. Zamani mbele ya kwenda kumsogelea Mungu ulikuwa unaanza kujitakasa, ambayo yenye tu tunafanya siku ya leo. Unajitakasa, unaenda mbele za Mungu ili Mungu akukubali. Unasikia? Sasa Yakobo akaambia watu yake, muvue mavazi, mufue, yani muklini mavazi yenu na tena muondoe miungu yenu. Ndugu, hii yenyewe niko nakwambia sio maandiko. Sasa kawaambia mujitakase na kubadilisha mavazi yenu, kisha tutakwenda Beteli ili ni mjengee mahali pa kumtambikia Mungu aliyenisaidia siku ya taabu, Mungu ambaye amekuwa nami popote nilipokwenda. Basi wakampa Yakobo. Unasikia? Wakati Yakobo aliwaambia muondoe miungu yenu, wakampa Yakobo sanamu zote za miungu za kigeni walizokuwa nazo pamoja na vipuri walivyokuwa wamevaa masikioni, mahereni. Unasikia ndugu? Naye akavifukia chini ya mwaloni ilikuwa karibu na Shekemu. Unasikia? Bakakamata bakamupatia miungu yao ya kigeni, kisha bakamupatia mahereni, bakatosha mahereni, bakamupatia mahereni. Yakobo akakamata mahereni, akakamata na miungu yao, akaenda akavichimbia kishimo akavizika, sababu ilikuwa miungu. Sasa mama, kuvala mahereni haiko mzuri mbele za Mungu. Na mimi niko na vala, unaona nishatoka.
Nilitoshaka juu ni miungu. Hii mama Irene, masheneti hii ya kutia hapa, yaani vile vitu mabagi vyote magurumeti ni miungu, haviko vitu vya kumpendeza Mungu. Sasa si walikuwa na vitu vingi, kwa nini walichukua tu mahereni na wakachukua miungu? Na Mungu alimwambia, ambia watu yako mujitakase, mukie mbele zangu ili mimi niwakubali na munijengee madhabahu. Bakafanya nini? Yakobo ni mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu face to face, banaongea na Mungu, alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Kama sio mahereni ni sio zambi, Mungu amemwambia hapana, bavale mahereni sio zambi. Sikia, bakatosha mahereni, bakatosha miungu yao. Manake mahereni ni zambi. Mtoto wa Mungu, tosha mahereni kwa masikio yako. Hata hii kutoga hii tunatogaga sio mzuri. Mimi nilitogewa ningali mdogo na mama yangu wazazi yangu balikuwa wayaokoka. Mahereni ni zambi. Tosha mahereni sio mzuri. Twende. Siaenda mbali. Twende tungali twende. Kumbukumbu la Torati. Ndani ya Kumbukumbu la Torati utasikia Mungu anasema juu ya kuhusu mavazi. Kuvala pantalo. Mtoto wa Mungu kuvala pantalo ni zambi. Pantalo haimupendezi Mungu. Huku nasikia Biblia inatuambia kama mwanamke asivale ya mwanaume na mwanaume asivale ya mwanamke. Sasa hii yenyewe Biblia inatuambia mwanamke asivale ya mwanaume ni si pantalo. Tuko na mavazi yetu ambayo Mungu alitutengenezea. Sisi wanawake lazima tuvale sketi mrefu, jipe ya mrefu, bikwembe. Mimi naishi hapa Ulaya miaka karibu 20. Ndugu yangu, siyauguaka. Kama ninacheka hivi vitu vya kuvala hivi kama almost kama miaka 2 napita. Sivalaki pantalo. Hata mubaridi watu wanasemaga ukivala pantalo mubaridi utaugua bongo, siauguaka. Mubaridi hata pakwe snow baridi ya balafu. Mimi navalaga jipe yangu ya mrefu. Ndani natia socks. Unasikia? Siauguaka. Isikuwe njo kisingisio cha we siwezi vala jipe ya mrefu juu ni kubaridi. Navala jipe ya mrefu. Atukuita kuvala pantalo. Pantalo sio ya watoto ya Mungu. Biblia inatukataza juu ya pantalo. Inakatala, inasema mwanaume, mwanamke asivale ya mwanaume. Ni nini wanatukataza? Nguo yote ambayo inataka kufanana na mwanaume, pantalo. Hauruhusiwi. Pantalo ni zambi. Si mnaamini balete maandiko njoyo. Kuvala pantalo ni zambi, haimpendezi Mungu. Twende ku produit, kujipakala produit. Takupatia kila maandiko yote ambayo Mungu amenipatia kupatia wanawake. Siwezi pia kusema sema vitu ya burofa, napasha kukupatia kupitia maandiko. Maandiko. Twende katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Haleluya. Wakorinto wa 3. Muache mambo ya masuluali, watoto ya Mungu, mambo ya masuluali havimpendezi Mungu. Twende sura ya 3 16 mpaka 17 tutasoma. Je, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu? Hekalu la Mungu ni nini? Mwili hii. Hii ndio hekalu la Mungu. Sio kanisa pale kwa mnakuwa mnakutanana. Pale kwa mnakutana kukanisa ni kisale. Mtu unaona kama mwe mkienda siku ya kwenda kusali inakuwa watu wote wanaenda kufanya kanisa. Ikibidi saa mkitoka tu bengine wanakuwa wanafanya mafete wanatia mapombe pale. Maana yake kanisa sio njoo hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni hii. Haiko ile kanisa tunaendaga pale mahali tunakutana na kisale kiholo. Juu ukitoka kama kanisa ikiisha kuko vitu vingine wanafanyaka. Sasa batacheza madanse, batatia ma birthday party, ma mariage. Hekalu la Bwana na ambayo linasemewa ni mwili yetu, iji mwili yetu ni hekalu la Bwana. Unasikia?
Na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu haikalagi pale kukanisa. Roho wa Mungu haikalagi kusale. Roho wa Mungu anaikalaga ndani ya mwanadamu, ndani ya ile hekalu ambayo ndiyo isisi. Basi unasikia, mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu. Maana hekalu la Mungu ni takatifu na hekalu hilo ni nyinyi wenyewe. Unasikia? Napenda neno la Mungu sana. Anakuambia hekalu takatifu ni nyinyi mwenyewe, njoo mweye, njoo mwili yetu hii, njoo hiki. Hiki ni hekalu. Sasa wewe wakati ukachukua kile kihekalu la Bwana, unaanza kukipakala mafuta, unakichubura, unatia produit. Ndugu yangu, produit ni zambi. Produit haimpendezi Mungu. Wakati ukitia produit ni kama gisi unaambia Mungu, Mungu, kwa nini mimi uliniumbaka mweusi? Mbona kunipatia po kama ya mwingine? Akwe mweupe, akwe kama mzungu. Njoo unakamata mafuta sasa ya produit, unakamata unajipakala, unaanza kujichubua fasi yote, kumacha fasi yote. Jua nini? Haufurahii ile po ambayo Mungu alikupatia. Unaenda kukamata maproduit, unatia maproduit. Hiyo vitu vyote ni zambi, havimpendezi Mungu. Mungu anapenda ubakie na tirel gisi uliumbiwa. Sasa ile maproduit iko na magonjwa. Ile maproduit iko na magonjwa. Ndio maana watu biko wanaugua makidney. Unakumbuka unakutana ugua kidney failure. Iko na magonjwa, vile vitu tunajipakalaka maproduit, hatujui kwa vinatokaka. Unaona vinakupatia kapoka bie, unafurahi. Unajiangalia mkio unapendeza. Ndugu, kama mimi niko nasema hivyo vyote na mimi nilikuwaga ndani hivyo vitu nilivipakalaka, lakini wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu, Mungu alinikataza. Ndio vitu vya kwanza alianza kunikataza. Sasa unajipakala produit, uko na haribu hekalu la Bwana. Produit hairuhusiwi. Mtoto wa Mungu, jua nini uko unajipakala produit? Si ubakie na tirele gisi Mungu alikuumbaka. Sasa uone gisi produit inakuwaka mbaya. Ukijipaka hiyo produit, wakati utaiacha kwa kusema urudie po yako, na kwambia itakuwa ni ngoma. Itakamata miaka na miaka au saa nyingine hata nani yako itarudia. Hiyo vitu vyote havimpendezi Mungu. Batoto ya Mungu, hiyo vitu vyote havimfurahishi Mungu. Ndio maana nikasema wakati unaenda kuabudu Mungu uko na hivyo vitu, Mungu hakui. Nyuma hivyo vitu viko na vitu, nyuma hivyo vitu kuna mambo. Shetani iko na kamata, anatia mapepo ndani ya mabitu ya mabiju. Maproduit tuko tunajipakala, zingine ziko zinatengenezewa kuzimu. Maplante mko mnatia mkichwa, ma Brazilian hair. Haviko vitu vya kumpendeza Mungu. Pako madini fulani fulani za Wahindi wanakamata manywele zao wanakata. Watu wote wanajua, wanaviona hata ma YouTube viko. Wanakamata ile manywele yao wanakata, banaenda kutia ni masacrifice mamiungu yao. Sasa na we mtoto wa Mungu unavikamata munavitia. Kisha wanasema wao wanavipitishaka kwa mashini. Hapana. Bali vitoshia miungu yao. Sasa we mtoto wa Mungu unakamata vile vitu unavitia mkichwa. Unajiwaza kitu gani kile kitakuya pale isipokuwa ni mapepo unaivala unatia mkichwa chako. Hiyo ni mapepo. Ndio maana watu biko napata maprobleme mu maisha yao, wanafikiri ni barozi ndio walibaroga. Si akatala barozi wanaroganaga. Me we peke vitu huko unajikogotea, unatia kukichwa yako, unatia mu macho yako. Bile vitu biko na impact maisha yako. Maana yake shetani akitaka kuingia maisha yako anytime, anaweza kuingia juu iko na access yake mu maisha yako. Yaani mwili yako haitawaliwi na malaika, haitawaliwi na Roho Mtakatifu. Sasa wenyewe watakuya ile ma makeup iko na kamata wanatia ndani vitu vya kuamvute watu, mapepo. Sasa na wewe unatia mapepo. Naomba ndugu Mungu awafungue macho wanawake. Hiyo mambo ya maproduit wenyewe natokaka, hiyo ma makeup kwenye natokaka, hiyo maplante mnatiaka mabiju, ni vitu vya giza. Siku ya leo shetani iko na vitia ndani, iko natia mapepo ndani ya ile maplante. Maplante mko mnatia, angalia, njoo maana mkwagi na manywele. Nywele zishakaisha. Kama mimi wakati nilikuwa navitia, nilikuwa natia ma Brazilian hair, nywele za expensive za bei. Kama mtataka naweza kuwatumia mafoto muniangalie. Siku nyingine nitatengeneza video ya mafoto yangu muangalie na jinsi niko leo.
Nikaviacha wakati nilifunuliwa kama ile maplante muko ndani mapepo. Ndio maana watu biko na maprobleme mu maisha. Maprobleme haziishi. Yani naambie kama uko unaenda kwa sema unaenda kwa pastere, pastere akufanyie deliverance. Wewe peke unaenda kufanyiwa deliverance kwanza. Pastere ye peke kwanza, ye peke. Haya, kwambia itautoshe vile vitu. Na kisha sasa kesho useme utapona. Deja kuna vitu vya shetani mkichwa yako. Uko na maplante, mameshe, matilo, bile vitu havimpendezi Mungu. Na kama unataka ulimwengu leo wakuchukie, sema hiyo mambo. Mie sijali, mimi ndasema ndugu, hivi vitu kama uko mwanamke ambao unataka kuona ufalme wa mbingu kweli, ukiwa mtu ambao unatia hivyo, hakuna mbingu ambao utaona. Hakuna mbingu, au utaona mbingu. Acha kuangalia wale wapastere wanafanyaga wale wanamke. Banatia maplante ya kubandika, makucha kubandika, maplante manini. Yaani watu wa dunia na ebo hakuna tofauti. Sasa ndugu, ni wewe tengeneza maisha yako. Tengeneza, acha kuangalia wale wa pasteri. Pasteri kama anabitiaga ule mama pasteri anatiaga vile vitu, hata kukusaidia. Toka hiyo kabisa, haviko vitu vinampendeza Mungu. Mungu havipendi. Kama uko Mkristu, mtoto wa Mungu, uko na babu, kama tuko Bakristu, hatuendi mbinguni. Sasa sio afadhali tuache basi. Tuache kazi ya Mungu, tuenjoy dunia, tucheze mudunia, tufurahie dunia. Siku yenye Yesu atakuya, basi tunajua hapa e Bwana tutaenda njo motoni. Pali ya kukua tuna pretend to be the Christian na tuko Bakristo. Tuko Bakristo wa kujina. Lazima pakuwe tofauti ya Mkristo na mtu mwesio Mkristo. Maana yake ya kuokoka ni kubadilika. Nilikuwa natia vile vitu sibitiagi tena. Yaani unatakaza ndani na nje. Unasikia tabia yako, mwenendo wako. Njoo itafanya itavuta watu kwa Yesu. Lakini angalia leo hakuna tofauti na bapastere biko wananyamaza. Nataka kukuambia sio watumishi yote, watumishi yote ni watu ya Mungu, wa kutoka kwa Mungu. Nikizani shaka explique nikafundisha pako watumishi ambao wanatoka kwa shetani na wenyewe walijiita. Sasa kitu cha mimi nakuja kukwambia mwanamke wote, we mama unajiita Mkristo, we dada unajiita Mkristo, kama unataka kweli uone ufalme wa mbingu na kama unatiaga hivyo vitu hautaona ufalme wa mbingu. Utashangaa siku unakufa. Siku uko katika mbele ya hukumu ya Bwana, utajikuta mbele ya hukumu ya Bwana. Kule ndio watakwambia kweli vile vitu ni vya uongo. Sasa afadhali usisikie hii neno yenye niko nasema. Uko naisikia hii neno uko nasema na una neglige. Hii neno ndio watakia kukujije nayo siku utajikuta hukumu ya Bwana. Batakwambia hivi vitu si baliwaambiaga ni sio vya mzuri. Sasa uone kisha tena shafanya watu moyo mgumu, moyo kuwa kama wa Farao. Hata ubirie ai abasiki yake. Banakwambia Mungu anaangalia roho. Na banakwambia unataka tuchafuke. Sikia nikwambie. Kujipakala vile vitu havitakufanya weye njoo kwe mzuri. Makeup kwanza ukitia ndio inakufanya unakuwa mzee na kama mtu kakuwa kaze. Haiko mzuri vile vyote mimi nilifanyaka. Makeup haitakufanya wewe ukuwe mzuri. Buzuri wako kama kwa mubaya uko tu unakuwa tu mubaya. Makeup haitakufanya mzuri. Hiyo ni shetani kuna badanganya. Na ile mapepo iko ndani ya ile mavitu. Bile vitu biko na mapepo nyuma. Ndio maana Mungu yuko anatukataza. Biko na mapepo, Mungu yuko naona banamke wengi wako tunasufiri. Tuko tunasufiri. Hatujui tuko tunasufiri juu ya nini. Kumbe vile vitu ambavyo tuko tunatia kumili yetu. Shetani kunaenda pako maizini ya shetani deja iko pale, banatia vile vitu juu ya kuamvutia watoto ya Mungu. Ba sataniste watu bagisa bakitaka kufanya maksida watu. Yaani banatafutaka ni radar. So balishakamata vile vitu banatia ndani mabiju ndani banatia nani mapepo, maplante mapepo. Yaani weye anytime bakikutaka kukusakrifia wanaweza kusakrifia. Juu hauko ku mikono ya Mungu. Uko kuna vitu ambayo uko navyo, vitu vyavo uko navyo. Yaani bakitaka kutafuta, bakitaka kunya madamu ya watu. Yaani banafatu ni televizio yabo hivi, balisha kuona deja juu uko communicate na evo. Sasa vile vitu ambavyo unatia mumacho, musura, manini, mabiju. Banakuambia saa, kuna saa, masaa zingine zenye haupashi kuvaa. Mimi sivalagi tena sawa ndugu. Unaniona? Siwezi vala saa. Kuko masaa ambayo zinatengenezewa kuzimu. Zile masaa bako banatia ndani, yani kuna sinye banatia. Kama biko na besoin ya kusacrifier watu kupitia ile saa yenye unavala wewe.
Ni communication. Maana bakitaka batu fulani biko na bezea kunya madamu. Weye hiyo saa uko nayo saa yenyewe ilitengenezwa kule kuzimu. Wewe uliuza tu mshopo. Unaenda ndugu. Sasa Mungu iko nasema muache vile vitu. Kuko watu ambayo balisha kufa, Mungu iko anababeba kule. Anababeba kule, anabaonesha kwenye shetani kuna vitengeneza hivyo vitu. Murudie kudunia kuambia watu waache hivyo vitu. Ule mtu ambaye anajiita Mkristo, muachane na hivyo vitu. Batu biko nabisha mpaka leo. Lakini nataka kuambia dada, kuna watu ambao wanabadilika. Watu wanaishi, yani kama wewe hutaki, kuna watu wengine wamebadilika. Mungu iko nagusa maroho za watu. Leo hii nakwambia generation ya leo, maana yake kuna roho nguvu kuzidi hata ile ya Gomoro, nani ile wakati wa Gomoro, ya Sodoma na Gomoro. Sasa siku hizi haiko tena ile zambi ambayo Mungu alikamataka akaharibu nani Sodoma na Gomoro. Ile zambi leo iko. Angalia jinsi ulimwengu umekuwa. Angalia jinsi zambi. Yaani mwanamke kuna jigeuza ni mwanaume. Mwanaume kuna jigeuza mwanamke. Wanawake kuwa wanawake na wanaume kuwa wanawake. Amuoni kama kweli ni wakati wa mwisho? Yaani ile zambi yenye Sodoma na Gomora yenye Mungu alikamataka akaangamiza Sodoma na Gomora, kuifanya kuiangamiza na moto. Njoo ishi tuko hemo. Angalia ulimwengu wenye tuko hemo. Ulimwengu umefika kumwisho, tuko ndani ya giza. Watoto ya Mungu, kama mtasikia msikie. Mungu yuko anasema wenyewe wanataka kujitakasa, waendelee kujitakasa. Na wenyewe hawataki waache. Muendelee kuzambi tena zaidi. Tunafika wakati wa mwisho. Ndugu, acha kuangalia watu. Acha kuangalia mama pastora na vifanyaka. Acha ukipiga macho ya watu angalie. Leo iangalia dunia mzima, karibu ulimwengu mzima. Bako wanavifanya. Wewe kunafuatilia wale ba musicien. Na wenyewe walituletea hivi vyote ni ba musicien. Shetani anapatia ba musicien. Ba musicien wanatuletea si, bana bi introduce mu watu. Na mwe mnabafuata ba musicien, mamivalio yao. Si vile? Ule musicien iko na alishakuwa deja na contrat na shetani. Yaani shetani shamwambia wewe kazi yako tu ni kuvala hivi. Kisha wale mnafuata ni iko na babeba. Aisha sinye, aishaka uzisha solo yake kwa shetani. Kisha na mwe mnamfuatilia. Ma fash, ma Rihanna, sijui Rihanna, vyote nilivifanyaka. Ma nini nani? Acha kuangalia watu, tengeneza maisha yako. Yesu yuko na kuya. Kila siku tuko tunasema bana zani ni bongo. Ndugu, Yesu iko na kuya na siku atakuya. Anakuambia watu watalia na kusiaga meno. Kuko watu biko wanafariki kule nani motoni. Bako wanaungua, biko wanalomba. Dakika mbili tatu warudie kudunia kwenda kuomba msamaha. We ndugu ambao ungali mzima, kama Mungu anakuweka ungali mzima, ni juu ya neema uko nayo. Na ndio maana nataka usikie neno leo, uokoke, ubadilike. Kisha sasa wakati utajikuta kwenye hukumu ya Bwana, uingie mbinguni. Njoo sisi ndio Yesu alikuyaga. Yesu hakukuya kwa sababu ya watu wenyewe yaokoka. Yesu alikuja kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana nani neno la Mungu kuna hubiriwa fasi yote. Mama, hivyo vitu havimpendezi Mungu. Achana na hivyo vitu, mambo ya ulimwengu. Hiyo ni vitu vya ulimwengu. Biblia inatukataza. Mama, uko naenda unavala high shoes. High shoes. Nikusomee ndani ya Isaya. Nikusomee ndani ya Isaya. Usikie juu ya mavu. High shoes, viatu virefu. Viatu virefu mama, vala kiato kifupi, talo kidogo. Hapana vile vitalo virefu. Ya nini? Soma Sura Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Sikia. Biblia gisi nasema. Mwenyezi Mungu asema wanawake wa Sioni wana kiburi. Wanatembea wameinua shingo juu. Unasikia? Sasa ukivala ile high shoes kisi mtu unatembeaka. Na mafieri manake. Aseme wakipepesa macho yao kwa tamaa. Na hatua zao ni za milingo na miguu junge zinalia. Njoo ile saa mtu anavaa high shoes anasema catch catch catch. Njoo hiyo. Vyote viko ndani ya maandiko ndugu. High shoes sio mzuri kwa mtoto wa Mungu. Viatu virefu talo ya hivi haiko mzuri, ni zambi. Mungu anapenda kama utavala vala katalo kadogo kafupi. Usijali watu waseme huko ushakuwa mzee. Mie sasa niliokoka nikamata wokovu kweli. Watu waliniita niko mzee wakati niliacha vitu vyote. Angalia sasa Mungu gisi kuna nitengeneza. Unaona?
Mbele ya macho ya wanadamu wanakuona kama unazeeka, lakini mimi sijali hata wanite nizeeke. Nikiona ufalme wa mbingu na kupata taji ya uzima inatosha. Bwana wake mapambo haimupendezi Mungu. Hiyo mapambo ya mko mnajipamba,